أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبي الرحمة محمد الصادق الوعد الأمين صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم اخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم، ومن وحول الشهوات إلى جنات القربات. أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين التائبين الصائمين المقبلين عليك يا رب العالمين. Habari kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutakia ziada rahma na amani habibu wetu kipenzi chetu shafii wetu yaum al-qiyama Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Napenda kumwomba Allah jalla fi ula kama alivyotukusanya katika raudha, kiwanja kati ya viwanja vya peponi, atukusanye siku ya kiyama katika rahma zake, na pamoja na sayyidi saimina Muhammad atukutanishe. Semeni pamoja amin, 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 amin ya rabbal alamin. Umoja wetu ni nguvu yetu, au ndiyo nguvu yetu. Hii ndiyo anwani na muradi wa kukusanyika mimi na nyie katika jioni hii iliyobarikiwa na Allah. Bila shaka ndugu zangu Waislamu, umoja ni nguvu na mtafaruku ndiyo udhaifu wenyewe na ndiyo kushindwa. Umoja unaleta nusra na kufarikiana kunaleta kushindwa na kudhoofika. Hii ni kanuni ambayo imewekwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Daiman wanapokuwa watu wamekusanyika katika kitu kimoja, basi kazi hiyo wataifanya vizuri zaidi, na kwa kadri watakavyozidi kufarikiana na kuachana na kutengana na kubaguana, basi bila shaka kazi hiyo itakuwa haiendi sawasawa, au itaharibika, au itakuwa haina maana tena. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani tukufu, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, na shikamaneni nyewe wote kwa kamba ya Mwenyezi Mungu, dini yake, Qur'ani yake, wala msifarikiane. Wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'daa fa'alafa baina qulubikum faasbahtum bi ni'matihi ikhwana, nakumbukeni neema za Allah zilizokuwa juu yenu pale mlipokuwa maadui, akaziunganisha nyoyo zenu mkawa ni marafiki ndugu tena wenye kuoneana uchungu, baada ya kuwa nyie mlikuwa makundi kwa makundi, mkiuana, mkibaguana kwa rangi, kwa makabila, kwa mambo ya kidunia na matamanio yake. Anasema Subhanahu wa Ta'ala, wadhkuru ni'matallah, kumbukeni neema ya Allah iliyokuwa juu yenu, idh kuntum a'daa, mlipokuwa maadui. Idh kuntum a'daa fa'alafa baina qulubikum, akazikusanya akaziunganisha nyoyo zenu, Waislamu wote wakawa ni ndugu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuonesha kwamba mwili wa Muislamu, mwili wa Waislamu wote ni mmoja. Almuslimu akhul muslim, innama almu'minuna ikhwa, Muislamu ni ndugu ya Muislamu na waumini wote ni ndugu. Tena akahadharisha sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani kuwa watu wenye kufarikiana na kubaguana. Akasema Subhanahu wa Ta'ala, wala takunu kalladhina tafarraqu wakhtalafu min ba'di ma ja'ahum albayinat wa ulaika lahum adhabun 'adhim, wala msiwe kama wale ambao waliofarikiana na wakakhtalifiana, msiwe kama wale walioadhibiwa kwa sababu ya kufarikiana na kukhtalifiana. Nasema Subhanahu wa Ta'ala, wala msiwe kama wale waliofarikiana tena wakakhtalifiana. Anasema Subhanahu wa Ta'ala, wa ulaika lahum adhabun adhim, na hao watakuwa katika adhabu iliyokuwa kubwa au kuu kabisa. Kwa hiyo tunaona ndugu zangu Waislamu, Qur'ani nzima inatuita katika umoja. Qur'ani nzima inakataza mtafaruku, inakataza kutengana, inakataza kubaguana kwa aina yoyote ile, ikaziunganisha nyoyo za Waislamu kama vile Waislamu wote wanatakiwa wawe na moyo mmoja wenye kudunda, mashakili yao ni mmoja na furaha zao ni moja, na kila kitu katika maisha yao wanaoneana huruma, wanapendana, wana Inapofika katika hali ya ubaya au tatizo lolote, kuta Waislamu wote wanasimama kwa umoja ili kutoa tatizo la Muislamu mmoja, kwa sababu wao hawapati raha hadi waone kwamba Muislamu mmoja ambaye yupo mashariki au magharibi ana tatizo fulani, basi watatafuta njia za kulitatua tatizo hilo hadi naye pia aingie katika furaha. Uislamu leo, ndugu zangu Waislamu, unapitia katika hali mbaya mbovu ambazo zimewacha Waislamu wenyewe wasisalimike na Waislamu wenzao, bali imekuwa leo hali ilivyokuwa mbaya, ndugu zangu Waislamu, waliokuwa sio Waislamu wanasalimika na Waislamu kuliko Waislamu wanavyohenyeshwa na Waislamu wenzao. Mauaji tukihesabu, ndugu zangu Waislamu, kwa ujumla, mauaji mashariki na magharibi katika dunia nzima, utakuta wanaoana wao kwa wao ni Waislamu kwa Waislamu kuliko wanavyouana wasio kwa Waislamu pamoja na Waislamu au wa makafiri pamoja na makafiri wenzao. Kwa hivyo kuna mushkila mkubwa pale, ndugu zangu Waislamu, ambao umepelekea vijana wetu, umepelekea Waislamu leo kuporomoka katika mtihani mbaya mbovu mgumu kama huu. Lazima tutafakari, ndugu zangu Waislamu, na leo nimekuja na maneno ya hikma kabisa ambayo ameyazungumza na tumeyatafsiri katika lugha unayofahamu, maneno ya Sheikh wetu Sheikh Kahlan Al-Kharusi, msaidizi wa mufti wa Omani. Mwenyezi Mungu awahifadhi masheikh wetu, semeni amin. Katika kipindi kimoja katika vipindi vya suali ahli dhikri, ndugu zangu Waislam, Sheikh Kahlan Al-Kharusi aliulizwa swali, nitanukuu kama alivyoulizwa, kisha tutasoma jibu ili tupate faida iliyokuwa kubwa kabisa, ndugu zangu Waislamu. Aliulizwa swali lifuatalo Sheikh Kahlan Al-Kharusi, akaambiwa hivi: katika ulimwengu huu leo uliojaa matatizo, fadhaa na fitna mbalimbali, katika wakati huu tunaoishi kuna walionyimika kabisa na furaha katika maisha yao, miongoni mwa watoto, wazee, vijana, wanawake na wengineo. Tunataka nasaha kutoka kwako ndugu Sheikh wetu kwa dola zenye maafa kama haya, na nasaha ziwaelekee Waislamu kwa ujumla. Akasema Shekhe, na nukuu, kwanza kabisa, bila shaka watu wanahuzunika kwa yale yanayotokea leo katika ulimwengu wa Kiislamu, lakini lazima ukweli usemwe. Anasema hivi, lazima ukweli usemwe. Na hapa anasema nina baadhi ya nasaha nazodhani zikipata nyoyo zenye kufahamu huenda mambo yakabadilika. Anasema kwamba ninazo nasaha, kama hizi nasaha zangu zitapata nyoyo zenye kufahamu, akili zenye kukubali nasiha, basi bila shaka kama watazifanya kazi nasaha hizi, basi mambo hayo mabaya yatabadilika kuwa mazuri. Anasema kwanza kabisa, sikiliza vizuri Nawaambia wenye elimu ya sheria na walinganizi na wenye kutoa mawaidha mbalimbali, wahadhiri, acheni mbali, sitisheni fatwa za umwagaji wa damu. Anasema acheni kutoa fatwa kirahisi, fatwa hizo zimekuwa sababu ya umwagaji wa damu katika umma. Maana nini, ndugu zangu Waislamu? Fatwa nyingi leo zimewaelekea Waislamu waliokuwa tofauti ya madhehebu ya mtoaji fatwa kuliko fatwa zinavyoelekea wasio kwa Waislamu. Yaani leo amekuwa Muislamu ni mchokozi kwa Waislamu wenzake kuliko anavyochokoza wasio kwa Waislamu. Amekuwa anatilia manani madhehebu mengine ambayo sio madhehebu yake kuliko kutafuta da'wa ya kuleta wasio kwa Waislamu katika Uislamu. Amekuwa Muislamu leo anashughulishwa na kutoa watu katika Uislamu kuliko kuleta watu katika Uislamu. Muislamu leo anatafuta kwa bidii zote namna gani watoe Waislamu katika Uislamu kuliko kufanya kazi ya kuleta kafiri mmoja katika Uislamu. Vipi nitoe kundi la maelfu au mamilioni ya watu ambao Waislamu ni watoe, ni wakufurishe, ni wafasikishe wasiwe Waislamu, kuliko achukue nafasi yake na wakati wake kwenda kutafuta dawa, kufanya dawa, kumleta mtu mmoja tu. Huenda kwa mtu huyo ni mtumishi ndani ya nyumba yake, labda mtumishi huyo ni Buddhist, Mkristo, labda anaabudu mti au mtu, lakini anaona kwamba silaha zangu zote ndizo nazo, elimu yote na sio elimu ni upotofu.
Anavyoamini yeye, elimu yote niliyonayo namna gani ipeleke katika kukufurisha na kutoa watu katika Uislamu. Anasema Mwenyezi Mungu amuhifadhi. Kwanza kabisa nasaha naelekeza kwa wahadhiri na mashekhe na mamufti mbalimbali ulimwenguni, acheni mbali, epukaneni na fatwa za umwagaji wa damu. Kwani fatwa hizo anasema zimeoza, zimeleta uvundo hadi zimesababisha mafua puani. Naendelea, anasema wanavyuoni wakubwa hapo zamani ambao leo tunawataja katika vitabu, tena wanazuoni wa kuegemewa na wa kutegemewa, wanazuoni wakubwa kabisa katika umma, walikuwa wanauoga uliokuwa mkubwa kabisa katika kuzungumzia jambo la umwagaji damu au kuua nafsi moja ikiwa kafiri au nafsi hiyo ni Muislamu. Angalia tofauti baina ya wale na huyu na hawa. Nasema hivi, walikuwa wanaogopa, wanahofu, wakimhofu Allah kutoa fatwa ya kuua asiyekuwa Muislamu. Leo fatwa ngapi za Waislamu wenyewe zinazohalalisha damu za Waislamu? Fa inna lillahi, hawa makafiri hawa damu yao halali, hawa makafiri mafasiki hawa, hawa ahlul bid'a, uwa uwa uwa, zimekuwa ndimi zao telezi na nyepesi, laisi laini kutoa fatwa za kumuua Muislamu. Wallahi ndugu zangu Waislamu, sikilizeni kutoka kwangu haya maneno kama alivyotufundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni bora, ni bora, ni bora aende mtu abomoe Kaaba alipukute libaki mchanga mtupu kuliko kuua nafsi moja imemuamini Mwenyezi Mungu. Aibomoe bomoe. Kwa sababu ndugu zangu Waislamu, kuna vitu alivyovijenga binadamu na kuna vitu alivyovijenga Allah. Vilivyojengwa na binadamu vikivunjwa vitajengwa tena na binadamu huyo huyo. Lakini ukibomoa alichokijenga Allah, nayo ni nafsi, utaijengaje tena wewe? Ndio maana Allah anatuambia katika Qurani yake, waman qatala nafsan muta'ammida, na atakayeua nafsi kwa maksudi, fajazaahu, basi huyo jazaa yake, malipo yake, apate laana za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na aghadhabiwe na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na aingie motoni. Fajazaahu jahannam وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. Laana, ameghadhabiwa na Allah, ataingizwa motoni, ameua nafsi, na atakiwa nafsi moja tu, fakaannama qatala an-nasa jamia, anayeua nafsi moja tu, moja tu. Wanazuoni wa zamani walizielewa aya wakazifanyia kazi. Allah anatuambia na atakayeua nafsi moja tu ni sawasawa na aliua watu wote waliokuwa kabla na waleo na watakaokuja. Wote wanakuja siku ya kiyama katika mizani ya machafu na maovu yake, kama vile ameua watu wote, anaona kwamba ameua mtu mmoja. Ndio maana hadithi zinaashiria, ndugu zangu Waislamu, ziko wazi kabisa, nazungumzia kwamba mtu wa kwanza ambaye ni Qabil, mtu wa kwanza kuua, mtu wa kwanza aliyemwaga damu, hadi leo hii anaendelea kupata dhambi la kila umwagaji wa damu unaoendelea katika dunia mpaka siku ya Kiyama, kwa sababu yeye ndiyo aliyoanzisha sunna ya uuaji. Damu yoyote ile inayomwagika isipokuwa na yule anapata fungu lake la dhambi. Dhambi lolote la uuaji isipokuwa dhambi hili linamrudia yule aliyeua kwanza, Qabil. Kwa hivyo anatuambia wanavyoni wa kwanza walikuwa ni waoga namna gani kutoa fatwa ya kuua nafsi hata kama nafsi hiyo ni kafiri. Leo fatwa zimejaa katika mitandao za Waislamu zinazowaelekea Waislamu ambao ndio ndugu zao, waueni hawa ni makafiri.
Mayahudi wamesalimika, wale wamesalimika na wale wamesalimika, lakini ndugu zao hawa kwanza tuwaelekezee risasi. Anasema lakini leo tunawaona hao wanaojidhania kuwa wao ni miongoni wa wanaelimu na sio miongoni mwao. Wanadhania kwamba wao ni katika ahlul ilm, ni watu wa elimu na sio miongoni mwao. Anawatoa kabisa, hawafai. Wanaua wenzao ambao hawajali kabisa jambo hili la umwagaji wa damu. Wanajitokeza, na nukuu, wanajitokeza mpaka kwenye satellite channels. Unapozungumzia satellite channel, ina maana channel hiyo huenda ikawa inatazamwa na watu wa dunia nzima, wakitoa fatwa za kuhalalisha damu za Waislamu wenzao na kuua roho za watoto, wazee, wanawake kwa wanaume, bila hofu wala kujali wala kufikiria matokeo yake. Subhanallah, ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo anasema hatua ya kwanza kabisa ni kujiwaidhi nafsi yangu kwanza na ndugu zangu vile vile, na ni ombi kwa mashehe wetu wote wanavyoni wa ulimwengu wa Kiislamu, na ni ombi la nchi ya Omani kwanza kabisa, na wito wa watu wa Omani wote kwa ujumla, nchi iliyosalimika Omani, imani, amani. Semeni alhamdulillah. Anasema tunawaambia wanavyoni wetu na walinganizi na wahadhiri mbalimbali, Allah azibariki juhudi zenu, lakini acheni mbali, epukane na fatwa za umwagaji wa damu mnazohalalisha damu za wasiokuwa na hatia kwa sababu na taswira ambazo hazina uzito wowote mbele ya Allah. Kwa sababu anawaambia kumbukeni, wala msijifanye kwamba mmesahau ya kwamba mtahesabiwa na Allah jalla fi'ala siku ya kiyama juu ya kila tone la damu mlilohalalisha kuwa halali kulimwaga. Kila tone la damu mtahesabiwa na Allah siku ya kiyama, kwa sababu wao wamesoma hizi aya nilizosoma hapa punde, wanazielewa, wamezihifadhi maana zake na tafsiri zake. Anasema mtaulizwa na Allah, wala msijifanye kwamba mmesahau juu ya kila tone la damu mlilolihalalisha kulimwaga katika roho za Waislamu. Anasema ziacheni fatwa za aina hii, ziacheni mbali angalau kwa kuhofu hasira za Allah na kutaka ridha zake. Nasaha ya pili anasema, ndugu zangu Waislamu, sallu ala Muhammad, ni kwa mahakimu na walioshika majukumu na uamuzi, simamisheni hukumu ya kuua watu, kwani zinaleta hasira katika jamii na kutaka watu kulipa kisasi. Hukumu ya kuua yule uua, kwa sababu anasema hukumu zote hizi au asilimia kubwa ya hukumu kama hizi, hukumu za uuaji, za kuua fulani muueni kwa sababu kadha na kadha na kadha, mara nyingi zinatolewa kwa kushakia tu, hakuna kwamba kuna dalili fulani kafanya hivi au wawe. Naam, Qur'ani inataja hukumu kwamba fulani akifanya alqatil yuqtal, aliua anauawa, lakini kuna mambo ambayo hayaendi na dalili tosha kwamba fulani auawe zimekuwa ni nyingi. Fulani anauawa kwa sababu labda madhehebu yake, sio kwa sababu ana kesi fulani. Anasema katika maneno ya hikma kabisa, kama walivyosema wasemaji, kukosea katika kusamehe ni bora kuliko kukosea katika kuadhibu. Bora mtu akosee katika kumwacha mtu huru kuliko akosee katika kuua. Sio, umenifahamu eh? Yaani nimesema kuhusu jengo la binadamu na jengo la Allah. Tukilibomoa leo jiwe jiwe Kaaba nzima, atakuja mwingine ataijenga. Lakini tukibomoa alichokijenga Allah, nafsi, roho, tukibomoa roho, nani ataijenga tena? Yupo atakayejenga? Ikifa nafsi, uvue samaki baharini akafa, utaweza kumrudisha hai? Binadamu je? Anasema ndugu zangu Waislamu, jambo jingine, Waislamu kwa ujumla na walioshika majukumu Rekebisheni matatizo ya jamii zenu kwa hikma na uangalifu na kwa mtazamo wa mbali, na kuongoza waliokuwa hadaika, wale ambao waliohadaika katika vijana wetu, na mwahudhurishe kwenye mambo ya ushikamano na kufahamu ufahamu wa sawa kwa wale waliokita katika elimu ya dini. Vijana ambao wamekuwa brainwashed kupitia mitandao mbalimbali. Shule zetu, ndugu zangu Waislamu, naam, zimesalimika na maafa haya. Hakuna elimu ya tashaddud, bali tuna hukumu iliyokuwa wazi wazi kabisa hapa Omani. Atakayekuwa anatangaza madhehebu na akakejeli madhehebu nyingine, akigundulika tu, basi atafungwa kifungo cha miaka 10. Au mwalimu shuleni akathubutu kutangaza madhehebu tu na kuhubiri na kukejeli au kutukana madhehebu nyingine ambayo sio yake, ataachishwa kazi na kuingia jela miaka 10. Hiyo ni kanuni ipo katika nchi ya Omani, imani, amani. Anasema wahudhurisheni vijana kwenye mambo ya ushikamano na kufahamu ufahamu wa sawasawa, wakae chini ya maulama, baada ya kuwa wao wamehadaishwa akili zao na zimekoshwa na usawa, pakawekwa pahala pake uchafu wa kumkufurisha yule, kumfasikisha yule na kumuua yule. Kijana leo, ndugu zangu Waislamu, au kabla hapo tulikuwa hapo zamani tunasikia sana wahubiri wanaohubiri dini nyingine, ndio sio? Leo tunasikia wahubiri wanaohubiri madhehebu. Inna lillahi. Wahubiri sasa wanaingia nchi fulani kwenda kuhubiri madhehebu, wanapoteza nyakati zao katika wakati juhudi zao, juhudi za Waislamu zilitakiwa zielekezwe katika kuleta wengine ambao sio Waislamu katika Uislamu. Wao wanakwenda kuhubiri madhehebu. Nyakati za Waislamu ngapi zinapotea? Nguvu za Waislamu ngapi zinapotea? Tulikuwa zamani tunapiga takbiri Allahu Akbar anapoingia mtu katika Uislamu. Leo inapigwa Allahu Akbar anapoingia mtu katika madhehebu nyingine, anafuata madhehebu yangu, Allahu Akbar. Bado mpo pale pale, hamjamleta mtu katika Uislamu, mnacheza pale pale nyinyi, mmepoteza wakati wenu bure katika kazi ambayo ni kama kutwanga maji katika kinu. Anasema ndugu zangu Waislamu, vijana ambao wamekoshwa akili zao, pahala pake umekuwa uchafu wa kukufurishana, kufasikishana, kutukanana, kubaguana, kuchukiana, kuuana. Hebu fikiria Muislamu, kijana aliyekuwa katika akili yake yamepandwa haya mambo, mbegu mbovu chafu kama hizi, kuua, kuchukia, kubagua, kufasikisha, kukufurisha, atakuwa kijana wa aina gani? Akili yake tayari imejaa haya chafu namna hii, yupo tayari saa yote kwenda kupasua, kwenda kuua, kwenda kuua waliokuwa ndani ya msikiti wamemsujudia Allah, yupo tayari. Kijana mwenye sura nzuri ameiumba Allah, kijana mwenye miaka 22, 23, 24, ukimuona unamtamania awe kijana mzuri mzuri, uzuri wa Yusuf, mzuri kijana huyo, anatoka amevaa mabomu mwili mzima na kujipasua. Kijana huyu huenda akawa hana makosa. Tunarudia pale pale, fatwa chafu mbovu za wanaojiita wanazuoni, nenda kaenda, fanya kafanya, uwa kaua. Kijana ambaye bado hana akili nyingine, lakini mambo gani yaliyojazwa katika akili yake? Anasema ama kubaki hali kama hivi ilivyo, bila shaka kutazidi kumwaga damu au mwagaji wa damu, na utumiaji wa nguvu vile vile utazidi, na hamna atakayefaidika na yote haya isipokuwa maadui wa Waislamu.
Ugomvi wa panzi furaha ya kunguru. Hakuna atakayecheka, hakuna atakayefurahishwa na Waislamu isipokuwa adui wa Waislamu. Anasema, na ninawaambia ndugu zangu ambao ni watu wa kawaida kabisa, watu ambao hawana elimu, ni wao labda ni wasikilizaji tu wa maulama, watu wa kawaida kabisa. Anawalenga kwa maneno, anasema msijiingize kwenye mambo msiyokuwa na elimu nayo, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala katika sura Al-Isra aya 36 anasema hivi: wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Sallu ala Muhammad. Anasema wala usiyafate usiyokuwa na ujuzi nayo, hakika masikio na macho na vifua au nyoyo vyote vitasailiwa na Allah siku ya Kiyama. Usifate mwenendo, usifate usiyokuwa na ujuzi nayo. Umeambiwa ua, wewe ni bendera inachukuliwa na upepo utakavyo, unaenda kuua. Naenda kafanya kadha na kadha, unaitikia pale pale he wallah au labbaik, unakwenda kuua. Baada ya hapo siku ya Kiyama utabaki peke yako, utakuja kusema haula ya rab haulai adalluna sabila faatihim dha'fa min al'adhab wal'anhum la'nan kabira. Ya Rabbi, hawa ndio walionipotosha, hawa ndio walionipoteza njia. Ya Rabbi, wape marudufu ya adhabu na uwalala iliyokuwa kubwa. Allah atawajibu nini? Likulli dha'f, wote mtapata marudufu ya adhabu. Aliyosikia na aliyosikilizisha wote wanaingia motoni na watapata adhabu marudufu. Isitoshe adhabu, adhabu gani? Wewe unaambiwa ukiua mtu mmoja ni sawasawa na umeua watu wote. Ukiua wawili ni sawasawa na umeua watu wote mara mbili. Ukiua 100 msikitini ni sawasawa na umeua watu wa ulimwengu mzima toka Adam mpaka mtoto wa mwisho atakayezaliwa mara 100. Utaweza kulibeba dhambi hili? Wewe piga tu, kwa sababu Allah anatuambia atakayeua nafsi hii moja ni sawasawa na ameua watu wote, na nasa jamia, hajaacha mtu kuanzia Adam mpaka kiumbe ambacho kinaitwa mtu kitachozaliwa katika siku ya mwisho, mtoto wa mwisho atakayezaliwa siku ya kiyama au kabla ya kiyama kusimama, huyo anaingia katika mezani ya machafu yako kama umemuua pia. Haukuishi nao uliwaua, ulioishi nao umewaua pia, hakuna aliyesalia. Sasa kama ni 100 ni sawasawa na ujumla wa watu wote ulimwenguni mara 100. Kama watu ni bilioni 1 sawasawa umeua bilioni 100, Sheikh. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema vile vile, na nukuu maneno ya Sheikh Kahlan, ya ayuha alladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Anasema katika aya alitolea ushahidi Sheikh Kahlan, enyi mlioamini, akikujieni mpotofu, anapokuijieni mpotofu na habari yote ichunguzeni kwanza. Fulani makafiri, nipe dalili yako. Unasema kwamba fulani hawa ahlul bid'ah, hawa khawarij, hawa mafasik, hawa makafiri, nipe dalili yako. Nataka mimi nitoe nafsi yangu nikaue hawa, nipe dalili yako. Kwa nini hawa makhawarij? Kwa nini hawa ahlul bid'ah? Kwa nini hawa makafiri? Kwa nini hawa mafasik? Kwa nini? Nipe dalili kadha na kadha na kadha na kadha. Kwanza nikinai kwamba hawa kweli. Lakini utakuta wengi wao hawa makafiri, nenda kaue, nenda kajipasue, kavaa yote mabomu, kavaa kaenda kujipasua, kaua Waislamu, tena wamesujudu. Ndio maana Sheikh Sha'rawi, Mwenyezi Mungu amrehemu, anasema siku moja amenijia kijana. Kijana mwenyewe anasema mimi natamani sana nivae mabomu, niende katika hizi baa nijipasue, niwaue hao, hawafai kuishi hao. Akamuuliza swali, ukishawaua wataenda wapi? Motoni.
Akasema na shaitani kawaingiza mle ili awapeleke wapi? Unaelewa hilo swali? Na shaitani kawaingiza humo ili awapeleke wapi? Yule jamaa akasema motoni. Sasa ina maana wewe ni mshirika wa nani? Wa shaitani katika kazi ya kupeleka watu wapi? Motoni. Ina maana wewe ni msaidizi mkubwa, tena huenda shaitani kakaa mguu juu ya mguu anakutazama wewe unafanya kazi yake. Kwa hivyo anapokuja fasiki na habari, kwanza ichunguzeni, ipime. Unajua kabisa huyu mtu habari zake mara nyingi za uongo, unakwenda kumwamini huyu, hawa khawarij, hawa kafiri, hawa huwa unaenda kujipasua. Anasema tuna haja sana ya kuthibitisha habari zitakavyokuwa. La muhimu zaidi, anasema na nukuu, ni haja iliyoje.
Yamefika. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, shekhe wetu, shekhe mpendwa, kwa kweli tunashukuru kwa wazi wako kabisa kusimua na kuleta jamii au jamii ya Kiislamu pamoja. Kwa kweli alhamdulillah, tunashukuru. Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri inshallah kwa kazi kubwa ambayo unaifanya kila mara inshallah.
Amin, amin, amin.
Naam. Ndio. Basi tunaomba samahani kama kwa sababu ya ikhtilafu za mitambo leo. Kawaida simu zetu zinakuwa zimerekebishwa vizuri na kuwa kuna utulivu fulani, lakini leo unajua tena mambo ya mitambo haya ya teknolojia, kuna wakati mwingine inakuwa yanagoma inshallah.
Naam,
Kwa hiyo nafikiri fursa nyingine kupata mambo yatakuwa mazuri inshallah zaidi ya hapo.
bila samahani,
Naam.
inshallah. Mimi nipo katika hali ya furaha sana kukutana na ndugu zangu leo, nipo katika hali ya furaha kubwa kabisa. Jazakumullahu khair.
Naam. Tuko wengi sana ambao tunakusikiza hapa na tunakupenda sana kwa kweli, ujumbe wako ni ujumbe mzuri. Kwa kweli sijui kama tunaweza kukusubiri baada ya sala ili tu kama kuna maswali fulani ambayo kwamba tungependa kuuliza au
Naomba maswali labda yangetumwa katika WhatsApp, nitayajibu vizuri zaidi, kwa sababu nitakuwa na shughuli kidogo, samahani.
Hamna tatizo, inafahamika ile bila shaka, unajua tena maisha tena.
Na darasa kamili nitakutumieni katika WhatsApp, mtalipata kila mmoja alisikie kwa hatua inshallah taala.
Naam. Insha Allah, insha Allah. Shukran. Naam, nashukuru.
Barakallahu.
Basi wa alaykum assalam wa rahmatullah.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Nakutakia sala njema huko insha Allah.
Amin, amin, jazakallahu khair.
Naam, ndugu zangu Waislamu ambao tuko pamoja kwenye line, kama nilivyomsikia shekhe ni kwamba ndio mawaidha amekwisha na hivi sasa iko tayari kwenda kutekeleza ibada ya salatul maghribi kwa majira ya maskati huko Oman.